Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, mpenzi mtazamaji wa Kiislamu popote pale ulipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo hii nataka nikuletee sifa mbili za mwanaume anayestahiki umuozeshe binti yako. Sifa mbili za mwanaume anayestahiki kukuoa wewe binti wa Kiislamu. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Al-Mu'jam Al-Awsat lilimam At-Tabarani, juzuu ya kwanza ukurasa 141, kutokana na hadithi ya Abu Hurairah radiyallahu anhu wa ardah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni mtu ambaye dini yake inawaridhisha, moja, kisha na tabia zake zinawaridhisha. Hizi ndizo sifa mbili, mpenzi mtazamaji wa Kiislamu. Ewe mzee wa Kiislamu mwenye mabinti wa Kiislamu, na ewe binti wa Kiislamu unaye nitazama hivi sasa, sifa za mwanaume bora anayestahiki kuwa mume wa binti yako, mume wa dada yako, mume wako wewe binti wa Kiislamu ni sifa mbili tu. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni, atakapoposa kwenu nyinyi mtu ambaye ana sifa mbili, dini yake inawaridhisha na tabia zake zinawaridhisha. Dini na tabia njema, hizi mbili zinatosha kabisa wewe kupata mke popote pale, nyumba yoyote ile katika nyumba za Waislamu. Mtume anasema fazawijuhu, fanyeni haraka basi muozesheni kijana huyo, madama ana sifa kuu mbili, ana dini na ana tabia njema. Ikiwa tutakataa kuwaozesha wenye dini na tabia njema, tukaleta ubaguzi wa kabila, tukaleta ubaguzi wa rangi, tukaleta ubaguzi wa pesa, Mtume Muhammad anasema illa tafaaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, ikiwa hamtofanya hivyo, hamtowapokea wenye dini na wenye tabia njema, mkawakataa kisa na mkasa hawana pesa, ni maskini, hawana nyumba za kupanga, hawana magari, hawana akaunti za pesa katika benki kadhaa wa kadhaa. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fitna itakuwa kubwa katika ardhi na ufisadi utaenea sana. Na maneno haya Bwana Mtume hayajagonga ukuta. Leo hii mabinti wengi wa Kiislamu wanachelewa kuolewa kwa sababu kuu moja, kwa sababu ya wazazi kuchagua na kubagua, au wao mabinti kuchagua na kubagua. Sababu nyingine, kuwakataa wenye dini na wenye tabia zilizo njema. Nini mwisho wake? Mwisho wake binti umri wake utavuka zaidi na zaidi, na hatimaye anakuwa si mwenye kuolewa. Lakini wengine kwa bahati mbaya zaidi, anaweza akatoka nje akaamua kufanya fahisha, zinaa, hatimaye akapata ujauzito kinyume na utaratibu na sheria za Kiislamu. Mzazi wa Kiislamu, Mpokee kijana wa Kiislamu mwenye dini na tabia njema. Ikiwa hana pesa na wewe unazo, msaidie wewe ili aweze kuishi vizuri na binti yako, kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alimsupport Ali ibn Abi Talib katika kumuoa binti yake, na akawa anamjulia hali mara kwa mara na kumpelekea misaada mbali mbali. Sifa mbili za mwanaume anayestahiki kuwa mume wa binti yako au mume wa dada yako au mume wako wewe binti wa Kiislamu. Hivyo basi tusiwarudishe wenye sifa hizi mbili ili tupate radhi za Allah na za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.